Muda huu kuwakaribisha na mjisikie huru nyumbani mwa Bwana. Watumishi wa Mungu, asante, karibuni, na tunaheshimika kuwa na ninyi na wageni wengine miongoni mwetu. Wote kwa pamoja nachukua nafasi hii kuwakaribisheni kwenye mkesho wa kuadhimisha kuvuka mwaka mpya, na Bwana ataweza kutubarikia. Najua kutakuwa na muda na wakati, na nitawapatia nafasi na wote wataweza kutuhudumia na kutusalamia, na itakuwa ni ya muhimu na itakuwa inapendeza. Bwana asifiwe. Ya, si kawaida kama nilivyosema kuwa na wakati kama huu, lakini kwa neema ya Mungu Bwana ametujalia na Bwana ametusaidia. Tuna kila sababu nyingi za kumshukuru Bwana, maana Mungu amepelekana pamoja na sisi, na ya kwamba tumeuona wema wake, tumeona fadhili zake, tumeona kile Bwana ametenda na kile ambacho Bwana amefanya. And so tunashukuru Mungu sana kwa hayo matendo yake mazuri ambayo Bwana ameyatenda kwa ajili yetu, na tunashukuru sana kwa sababu Mungu ametusaidia. Usiku wa leo tunapokaribia asubuhi, ina masaa machache yaliyobakia, tunalo neno la Mungu litakalotusaidia ili tuone ya kwamba Bwana ametukumbuka na Bwana ametubarikia. Tulipokuwa hapa mchana niliwaambia kwamba tunahitaji kumaliza tukiwa watu wenye nguvu. Finishing strong and starting strong. Kuanza ama kumaliza kwa nguvu na kuanza kwa nguvu. Kitakachotusaidia mwaka ujao wa 2024 ni kumaliza kwa nguvu na tuanze kwa nguvu. Nimekuwa nikifikiria habari za vitu viwili katika maisha. Mmojawapo nikafikiria habari ya ndege, airplane. Ndege, ile nguvu inayoidumisha kwenye anga ni ile nguvu ambayo imetoka ama imepaa nayo. Ile nguvu ndege inayoamka nayo ndiyo inayoifanya ipate kudumu kwenye anga na ipate kusafiri kwa masafa marefu. Kwa hivyo, ili ndege ipate kuishi angani inategemea jinsi ambavyo ilivyoanza, na itakapokuwa ikitua inategemea itatua kwa njia ipi. Nimeshakuwa wakati mwingine kwenye uwanja wa ndege, na wakati ndege inapotua sauti yake na mgurumo wake ni sawa na wakati ambapo ilikuwa imeanza kupaa. Sauti yake ni kubwa. Ilipokuwa ikiamka, sauti ilikuwa kubwa, na ilipokuwa inatua, sauti yake bado ilikuwa kubwa, maana ilianza kwa nguvu, na ili itue lazima itafute nguvu zaidi ili ipate kutua. Nikafikiria habari ya kitu kingine ama ya vitu vingine viwili. Ni habari ya watu ambao ni wachezaji wa kandanda. Hawa inategemea jinsi walivyoanza. Wanajaribu kung'ang'ania ni nani atakayefunga bao wa kwanza. Ili atakayefunga bao la kwanza alipoanza na nguvu, anatarajia amalize kwa nguvu, na wale wapinzani wao, maana hawajafunga bao lolote, wanabaki wakiwa hawana nguvu. Lakini hata kama hawana nguvu, mchezaji hafi moyo. Anaelewa ya kwamba kabla kipenge cha Mwisho hakijaweza kupigwa, kile kipenge cha mwisho hakijaweza kulia. Anayo matumaini ya kwamba kwa dakika moja mambo yanaweza yakabadilika. Kwa sekunde moja kwenye mchezaji wa mpira inaweza leta mabadiliko. Kwa dakika na kwa nukta ya 90 inaweza ikaleta ushindi. Kwa hivyo bado anayo matumaini, jinsi ambavyo alivyoanza, bado ana matumaini anaweza akashinda. Hafi moyo mpaka dakika ya 90 itakapokuwa imeisha, lakini limradi bado dakika zingalipo. Mchezaji wa mpira hafi moyo, anajua nilianza nitamaliza. Mtu mwingine muhimu ni mwanariadha, mtu ambaye ni mkimbiaji kama kina Kipchoge na wengine walikuwa wakiitwa Barnabas na wengine walikuwa wakiitwa Wanjiru. Wakimbiaji hawa wote, mtu hafi moyo, ile nguvu aliyoanza nayo anatarajia atamaliza. Hata kama kuna mtu amempiku, anafahamu ya kwamba ili mradi hatujafikia kamba hatuwezi kufa moyo. Anajibidisha aone atafika. Nataka kusema vipi ndugu zangu wa Kristo? Inategemea jinsi tulivyoanza na inategemea jinsi ambavyo tutakavyomaliza. Kuendelea kwangu na kwako mwaka ujao wa 2024 inategemea unaanza vipi, na inategemea unamaliza vipi, na itategemea utaanza vipi. Jinsi utakavyomalizia ndivyo utakavyoanza. Kwa hivyo mwisho hujalishi sana kama mwanzo utakavyoanza, lakini ni vema kumaliza tukiwa watu walio na nguvu, maana tukimaliza na nguvu tunaanza na nguvu. Dhimu yetu ya mwaka huu ni kwamba tumaliza kwa nguvu na tunaanza kwa nguvu, na kwa nguvu tutakayoanza nayo ndio itakayotudhibiti mwendoni mwa safari ya mwaka ujao katika jina la Bwana. Hivyo ndivyo Mungu atakavyotusaidia. Naomba tusome habari ya maneno ya mtu fulani anaitwa Joshua kwenye kitabu cha Joshua chapter number 14 verse 7 all through to 12, inasema hivi: Mimi nalikuwa mtu wa miaka 40. Mimi nalikuwa mtu wa miaka 40 umri wangu hapo Musa mtumishi wa Bwana aliponituma niende kutoka Kadesh Barnea ili kuipeleleza nchi, nami nilimletea habari tena kama ilivyokuwa ndani ya moyo wangu. Lakini wale ndugu zangu walikuwa kwenda pamoja nami waliyeyusha mioyo yao, waliyeyusha mioyo ya watu, ila mimi nilimfuata Bwana Mungu wangu kwa utimilifu. Kisha Musa akaniapia siku hiyo akasema, hakika hiyo nchi ambayo miguu yako imekanyaga itakuwa ni urithi wako wewe na watoto wako hata milele, kwa sababu wewe umefuata Bwana Mungu wako kwa utimilifu. Sasa basi, angalia, yeye Bwana ameniwekea hai, yeye Bwana ameniweka hai kama nilivyosema miaka hii 45 tangu wakati huo Bwana alipomwambia Musa neno hilo, wakati Israeli walikuwa wakienenda barani. Na sasa tazama, hii leo nimepata miaka 85 umri wangu. Hata sasa mimi na nguvu zangu hivi, hata sasa mimi na nguvu zangu hivi leo, kama nilivyokuwa siku hiyo Musa alivyonituma Kama nguvu zangu zilivyokuwa wakati huo, na nguvu zangu ndivyo zilivyo sasa, kwa vita na kutoka nje na kuingia ndani. Basi sasa unipe mlima huu ambao Bwana alinena habari zake siku hiyo, kwani wewe ulisikia siku hiyo jinsi Waanaki walivyokuwa huko na miji ilivyokuwa mikubwa yenye boma. Yamkini Bwana atakuwa pamoja nami, nami nitawafukuza watoke nje kama Bwana alivyonena. Hapa tunazungumza habari ya mtu anaitwa Joshua, na Yoshua ananifurahisha usiku wa leo, maana ni mtu aliyeanza kwa nguvu na bado anamaliza na nguvu. Maandiko yanamtaja Yoshua, yanasema ya kwamba mimi nilikuwa mtu wa miaka 40 umri wangu hapo ambapo Musa mtumishi wa Bwana aliponituma kwenda Kadesh Barnea ili kuipeleleza nchi hiyo iliyokuwa ndani ya moyo wangu. Mimi nalikuwa mtu wa miaka 40 umri wangu hapo Musa mtumishi wa Bwana aliponituma niende kutoka Kadesh Barnea nikaipeleleze nchi, nami nimletea habari tena kama ilivyokuwa ndani ya moyo. Yoshua anasema wakati ambapo Musa mtumishi wa Bwana alikuwa akinituma niondoke Kadesh Barnea niende nikapeleleze nchi ya Kanani, nilikuwa na miaka 40 yapata umri wangu, na hapo ndipo Musa mtumishi wa Bwana aliponituma akaniambia niondoke Kadesh Barnea niende nikaipeleleze nchi ya Kanani nipate kumletea habari ya nchi hiyo ilivyokuwa kama nilivyokuwa moyoni mwangu. Yoshua anasema nilikuwa yapata miaka 40 umri wangu, lakini ndugu zangu waliokuwa kwenda pamoja nami waliyeyusha mioyo ya watu, ila mimi nilimfuata Bwana Mungu wangu kwa utimilifu. Joshua anasema wakati Bwana amenituma niondoke Kadesh Barnea niende katika nchi ya Kanani, niende nikaipeleleze nchi, nikailete habari, nilikuwa yapata umri wa miaka 40 umri wangu, lakini Musa mtumishi wa Bwana akanituma niende. Lakini ndugu waliokuwa pamoja na mimi waliyeyusha mioyo, waliogopa walipoona wanaferi, walipoona majitu, walipoona watu ambao ni wa miraba minne. Lakini mimi moyo wangu na maisha yangu yalifuata Mungu. Moyo wangu haukutingika, moyo wangu haukufadhaika, moyo wangu ulitumainia Jehova. Ijapo nalikuwa na miaka 40, mimi sikufa moyo. Wengine waliyeusha mioyo yao, lakini mimi nikamfuata Bwana. Joshua mwana wa Yefune akasimama imara. Akina Caleb na wengine mioyo yao iliyeyuka, lakini Yoshua mwana wa Yefune yeye alimfuata Bwana. Maandiko yanasema, kisha Musa akaniapia siku hiyo akasema, hakika nchi hiyo ambayo miguu yako imekanyaga itakuwa ni urithi kwako wewe na kwa watoto wako milele, kwa sababu wewe umemfuata Bwana Mungu wako kwa utimilifu. Yoshua aliporejesha habari kwa Musa mtumishi wa Bwana, Musa mtumishi wa Bwana akamwapia Akamwambia Joshua mwana wa Yefune, maana umefuata moyo wangu na umefuata mawazo ya moyo wako na ukaileta habari iliyo njema, nchi hiyo ambayo miguu yako imekanyaga, nchi hiyo ambayo miguu yako ilikanyaga itakuwa ni urithi wako wewe na watoto wako milele, kwa sababu umefuata Bwana Mungu wako kwa utimilifu. Musa akamwambia Yoshua, hiyo nchi ambayo miguu yako ilikanyaga ukaenda ukaipeleleza, na moyo wako ukafuata na mawazo yako yakafuata maadili ya moyo wako, hiyo nchi ambayo ulikanyaga, nchi hiyo nitakupatia wewe, na nchi hiyo itakuwa ni urithi wako. Na jambo la pili, pamoja na watoto wako, na itakuwa ni yako milele, kwa sababu wewe umefuata Bwana Mungu wako kwa utimilifu. Basi angalia sasa, basi angalia, yeye Bwana ameniweka hai kama alivyosema miaka hii 45. Na tangu wakati huo Bwana alipomwambia Musa neno hilo, wakati Israeli walikuwa wakienenda barani. Na sasa tazama, hii leo nimepata miaka 85 umri wangu. Yoshua anasimama anasema, sasa angalia, yapata miaka 85, yaani baada ya miaka mingine 45, Yoshua anasema miaka yangu sasa ni 85, na miaka hii 85 Bwana aliposema na mimi na alipomtuma Yoshua na alipomwambia Musa mtumishi niondoke Kadesh Barnea nikaipeleleze nchi, wakati huo nilikuwa na miaka 40. Yapata sasa leo umri wangu na maisha yangu yote ni miaka 85. Mstari unaofurahisha moyo wangu ni 11. Hata sasa mimi nina nguvu hii leo kama nilivyokuwa siku hiyo Musa aliyonituma. Yoshua anasema leo miaka yangu ni 85, lakini wakati Musa alikuwa akinituma niondoke Kadesh Barnea nikapeleleze nchi, umri wangu ulikuwa miaka 40, na sasa leo yapata miaka 85, lakini moyo wangu na mwili wangu inayo nguvu kama nilivyokuwa na miaka 40. Praise be the name of the living God. Anasema sasa umri wangu ni miaka 85, lakini bado ninayo nguvu kama nilivyokuwa na miaka 40. Maana yake alianza akiwa strong na mwisho anamaliza akiwa na nguvu. Hapo ndipo nasema inategemea tunamaliza vipi na tunaanza vipi. Yoshua anasema leo ni miaka 85, lakini bado ninayo nguvu, bado ninayo uwezo kama miaka 40 zilizopita. Bado nina nguvu. Bwana ameniweka hai hata leo hii nikiwa na miaka hii 85. Na Musa anamwambia Yoshua, anamwambia nchi hiyo uliokanyaga, nchi hiyo miguu yako ilikanyaga, nitakupatia nchi hiyo na itakuwa ni urithi wako, wewe na watoto wako, wewe na watu wenu, wewe na jamii yenu, na hata milele, na hata milele.
Nchi hiyo nitakupatia wewe. Wenzangu, tunaaga mwaka wa 2023, lakini kuna nchi iko mbele zetu. Nchi hiyo inaitwa the year 2024, na nchi hiyo watakaoitamalaki ni watakaomaliza wakiwa na nguvu, na wao watakaoona na nguvu watasema kama Yoshua, nimemaliza nikiwa na nguvu kama nilivyoanza Januari, na sasa niko Disemba, naingia the year 2024. Na sasa katika hiyo nchi, katika huo mji unaoitwa 2024, Bwana atatupatia uwe urithi wetu, atatupatia iwe haki yetu. The year 2024, ndugu zangu mlio hapa, ni mwaka wa urithi wetu, ni mwaka wa urithi, ni nchi iliyo na matumaini, ni nchi ambayo itakuwa ni yetu sisi na watoto wetu na mali zetu na vitu vyetu hata milele. Lakini ni wale watakaomaliza wakiwa very strong. Yoshua anasema namaliza nikiwa na nguvu. Sijui ulianza mwaka wako namna gani, the year 2023. Haijalishi ulivyoanza, lakini kinachojalisha unamaliza vipi. Haijalishi jinsi ulivyoanza. You can gather yourself, you can collect yourself and then you can speed off. Unaweza kuongeza mbio na ukamaliza vizuri katika jina la Bwana. Yawezekana ulianza ukiwa mwisho, ulianza ukiwa mtu mdhaifu, lakini tuko karibu na kamba. Weka bidii, maliza ukiwa na nguvu. Yawezekana ulianza ukiwa na weakness nyingi, ukiwa na madhaifu mengi. It doesn't matter the way you started your year, the year 2024, but what matters most is how you are going to finish. Nataka turudishe mawazo yetu nyuma. Wewe mwaka wako ulianza aje? Ulianza na madhaifu, ulianza na machozi, ulianza na maradhi. I remember tulipokuwa hapa nilihubiri, lakini nilikuwa mgonjwa. Nilikuwa mgonjwa, ijapo nilisema uvuli wa neema utatubeba. Na kwa muda niliokuwa nikitumika hapa madhabahuni, Bwana alitia mwili wangu nguvu. Bwana alitia mwili wangu nguvu. Lakini nilipoweka kipaza sauti chini, niliporudi nyumbani, hapo nikaanza kugonjeka. Na tarehe 1 kendesha gari nikienda Kitale. Nakumbuka nafikiri kijana yangu ndiye alimalizia mwendo baada ya kuondoka kwenye barabara kuu. Tulipofika na kuegesha gari na kusalamia niliyowapata, niliingia kwenye blanketi. Tarehe 1 yote nililala, tarehe 2 yote nililala, tarehe 3 nililala. Ilipokuwa imefika karibu saa 9 ya jioni ya tarehe 1, nikiwa naendesha gari, nikapata habari iliyoumiza moyo wangu. Kaeleza tuliokuwa nao mke wangu na watoto, hapa kuna habari imetupata, lakini tuko njiani tunaenda tu. Tulipofika nililemewa, nikawa mdhaifu. Haijalishi, kinachojalisha leo namaliza aje. Hallelujah. Namaliza nikiwa very strong. Wewe sijui ulianza aje. Yoshua anasema miaka yangu ni 85, lakini bado ningali na nguvu kama nilivyoanza. Na Bwana anamwambia Yoshua, nchi hiyo uliyopeleleza itakuwa ni urithi wako. Tumepeleleza nchi, ndugu zangu, tumepeleleza nchi. The year 2024, yapata majuma 2 yaliyopita, tulianza kuipeleleza tukiwa katika ulimwengu wa kiroho, na tukasema ni mwaka tunaogelea kwenye baraka za Jehova, ni mwaka tutakaotembelea kwenye baraka za Mungu.
Wetu. The year 2024 ni urithi wetu hata milele. Sijui kwa Kiswahili cha kweli urithi unamaanisha nini? Kiswahili cha kwetu kinasema urithi ni kitu ambacho mtu anakishika, anakizingatia, anakishika, anakitunza. The year 2024 ni mwaka wetu wa kuutunza, maana ni mwaka wa Jehova, ni mwaka wa urithi. Tunarithishwa mema. Biblia inasema kwenye kitabu cha Yakobo, kila kitolewacho na kilicho kizuri na zawadi iliyo njema inayoshuka kutoka juu kwa Mungu wa mianga anawakabidhi wampendayo. I want to declare to you, my brothers, ya kwamba brethren, the year 2024 kila kitolewacho kutoka juu kwa Mungu wa mianga ni zawadi iliyo safi, ni zawadi iliyo safi. Let me show you. Ile package imekuja na year 2024, package yake inasema ni mwaka wetu wa urithi. Zawadi zilizobebwa kwenye ile package inasema ya kwamba ni mwaka wetu wa kuogelea kwenye baraka. Haijalishi ulianza aje, lakini inajalisha unakwenda kumaliza vipi. Yoshua anasema hata sasa mimi nina nguvu hii leo kama nilivyokuwa siku hiyo. Na mtu aimbe na aseme, hata sasa nina nguvu kama nilivyoanza, na napomaliza namaliza nikiwa na nguvu. Unajua, kinachosemwa kwa ulimi wako ndicho kinachoumbika. Tumalize tukiwa na nguvu. Anasema niko na nguvu zangu kama nilivyokuwa na miaka 40, na sasa unipe mlima wangu. Can somebody, mtu alisomea hiyo kwa Kiingereza verse 12. Madam, verse 12. Joshua chapter number 14 verse 12. Hiyo tu aya yake.
Now give me this hill.
Now give me this hill. Another version. Nataka inasema now give me this mountain. Kuna version hiyo? Good News Bible. Inasema Yamani imesema now give me that hill. Good News Bible inasema now give me that mountain. Sasa nipatie huo mlima wangu. Yoshua na claim mlima wake, anasema Bwana, sasa niko na miaka 85 na sasa niko na nguvu kama nilivyokuwa na miaka 40. Na Yoshua anamwambia Bwana, maana umesema hiyo nchi ni nchi ya urithi wangu mimi na watoto wangu na vitu vyangu. Sasa Bwana, nipe mlima wangu. Haleluya! Usiku wa leo ni siku wa claim your mountain. Your mountain. Yoshua anamwambia Bwana, niko na miaka 40 85, lakini sasa nipatie mlima wangu, nipatie mlima wangu. Usiku wa leo tunapoenda pambazuko, ng'ang'ania mlima wako sasa. Nimekuambia ni mwaka wa urithi, na kwa sababu ni mwaka wa urithi, na Yakobo amesema kila kitolewacho nacho kilichochema kinashuka kutoka juu kwenye Mungu wa mianga, anawapatia wampendao. Ng'ang'ania mlima wako sasa. Claim your mountain, claim your hill. Itisha mlima wako. Joshua anasema Bwana, nipatie mlima wangu, nipatie mlima wangu. Give me my mountain, give me my hill, nipatie kilima changu, nipatie mlima wangu, give me my mountain. Ng'ang'ania mlima wako the year 2024. Unajua.
Litakuwepo 2024, lakini nategemea unang'ang'ania nini? Bwana asifiwe. Asubuhi tunapofika ya saa 6, ambia Bwana, nimeanza nikiwa na nguvu, nimemaliza nikiwa na nguvu, naanza nikiwa na nguvu. Bwana, umeniahidi ya kwamba ni mwaka wangu wa urithi, sasa nipatie mlima wangu. Na anaposema nipatie, anasema excuse me, no, anasema nipe. It is a command. Ni amri, anasema nipatie, hajasema tafadhali, anasema Bwana, niko na miaka 85 na sasa niko na nguvu kama nilivyokuwa na miaka 40, na kwa sababu umesema ni mwaka wangu wa urithi, mimi na watoto wangu hata milele. Yoshua anamwambia Bwana, nipatie mlima wangu sasa. Sasa katika mwaka wa 2024 ni mwaka wa kumwambia Bwana nipatie. Na sasa usiposema upatiwe, eh? Bwana asifiwe. Huyu dada asiponiomba hii, niombe hii. Asipoomba nabaki nayo. Haleluya. Ndio urithi upo, lakini usipoomba anabaki nayo. Ni haki yako, mwambie Bwana, sasa Bwana, nipatie mlima wangu, nipatie sehemu yangu. The year 2024 watakaomiliki ni watakaomwambia Bwana, nipatie mlima wangu. Ukiamka asubuhi unamwambia Bwana, nipe mlima wangu ulioniambia. Ikifika Januari, nipe mlima wangu Bwana. Ikifika Februari, mwambie Bwana, nipe mlima wangu. Na ikianza kufika mwezi wa 6 hajakupatia mlima, haujaomba vizuri. Ni mwaka wa urithi. Anasema bado ningali na nguvu kama nilivyokuwa na miaka 40. Nilikuwa na tafakari habari ya namba 40. Maana kila namba ina umuhimu wake. Niliwahi fundisha habari ya namba. Leo nataka niwafundishe habari ya namba 40. What does number 40 mean? It signifies new life. Miaka ama siku 40 inaashiria maisha mapya. Hiyo ndiyo maana ya 40. Inaashiria a new growth. Inaashiria transformation. Inaashiria change from one task to another one greater task. Ya kwamba namba 40 inaashiria maisha mapya. So Yoshua anasema niko na miaka 40, so nimeanza maisha mapya. Nimeanza upya wa kukua, new growth, transformation, a change in your life. Hiyo ndio maana ya namba 40. So unaenda mwaka wa urithi ukiwa na upya wa uzima, ukiwa na mabadiliko, ukiwa mtu ambaye amefanywa upya, na inategemea vile ambavyo unavyoenda kumaliza. Utamaliza vipi mpendwa? Mhubiri sura ya 7 na mstari wake wa 8. Maandiko yanasema hivi, Mhubiri 7 Na mstari wa 8, maandiko yasema, heri mwisho wa neno kuliko mwanzo wake, na mvumilivu rohoni kuliko mwenye moyo wa kiburi. Niangazie sana aya yake inayosema heri mwisho wa neno hata kuliko mwanzo. Heri mwisho wa 2024 wa 2023 kuliko mwanzo wake. Bwana asifiwe. Heri ni mwisho. Kiingereza nasemaje, madam?
The end of a matter is better than
The end of a matter
its beginning,
is better than its beginning.
and its patience is better than its time.
Yeah. Heri mwisho wa neno. Heri mwisho wa neno kuliko mwanzo wake. Na hapo ndipo nilisema haijalishi mwanzo wako ulikuwa aje, lakini kinachojalisha ni mwanzo wako utakuwa vipi. Heri mwisho wa neno. Tumefika kikomo na tunakaribia kikomo cha mwaka wa 2023. Heri mwisho huu kuliko mwanzo tuliokuwa nao. Nimekuambia mwanzo wangu nilikuwa mgonjwa. Mwanzo wako ulikuwa namna gani? Labda ulikuwa na matatizo 1 2 3 4. Lakini hayo yote hayajalishi. Kinachojalisha sasa ni mwisho. Unamaliza aje? Maliza mtu kwenye nguvu, udai mlima wako, umwambie Bwana kama Yoshua alivyosema, "E Bwana, nipatie mlima wangu sasa, niukumbatie." Na hajasema tafadhali, anamwambia Bwana, sasa niko na miaka 85, Bwana nipatie mlima wangu. Mama alikuwa na nguvu. Serikali ya Kenya, mzee, serikali ya Kenya, hata kama hujaniambia miaka yako, haidhuru, acha nikuite kama Joshua uko na miaka 85, na hata kama si hapo labda nakaribia. Unajua serikali ya Kenya wewe inakukataa. Unajua hivyo? Serikali ya Kenya inafanya nini? Inakukataa. Ukienda kwa bank utafuta mkopo, utafuta nini? Wanakuambia leta ID yako. Wanakuchekelea mzee, wanakuambia baba, miaka ulionayo wewe ni ya bonus. Hii mkopo yetu hata tuone vile utakavyolipa. Lakini enda akienda, wanamwambia tupatie kitambulisho chako, wanamchangamkia na hata anapewa glasi ya maji. Wewe mzee unabaki, maana miaka imekataa. Wanasema utatia mawazo yako stress, na badala ya fedha ikusaidie, itakusaidia uende haraka. Maana ukiona namba ya benki ya Equity 0736 000 00 inakwambia mzee wa Wero, pressure inaanza. Lakini enda akiona hiyo namba na hata amechelewa kulipa mkopo wake, ana Kiswahili cha haraka, anamwambia in a meeting, I will call you later on. In a meeting, I will call you later on. Ikifika anapigwa tena, anamwambia excuse me, I'm in a burial ceremony, na ako kwa duka anauza, maana na nguvu. Na watu wa bangi tu wanatakanga tu wa matumaini. Haleluya. Na wanatakanga tu nawaeleza tu, unawapatia matumaini. Lakini mzee watakukataa. Lakini Yoshua anasema niko na miaka 85, ni kama mtu ambaye ana nguvu. Ee Mungu wangu, nipatie mlima wangu. Yaani kwa Mungu wakati uko na miaka 85, Yoshua anasema Ndio niko na nguvu sasa, ndio niko na nguvu. Anasema nipatie mlima ni ukoe, nipatie haki yangu ni ukoe. Sasa the year 2024 ni mwaka wetu wa urithi, ni mwaka wetu wa kudai milima zetu. Na usipodai mlima wako utabaki. Ambia Bwana akupatie mlima wako sasa. Ambia Mungu akupatie haki yako. Si mwaka wa kutembea kwenye neema tena. Mwaka wa neema imetubeba na uvuli wa Jehova ulitubeba na tumefika mwisho. Lakini sasa mwaka tunaingia ni mwaka wa kudai milima zetu, ni mwaka wa kutembelea kwenye baraka za Bwana. Haleluya. Amen. Wa kutembelea kwenye baraka za Bwana. Kuna watu niliwaangalia mchana, sitawataja. Nilipokuwa nimewaangalia wakihudumu, nikamwambia Bwana, afadhali Disemba hii ni mzuri. Yaani watu wana utukufu. Watu wana utukufu. Tuna utukufu kila mmoja wetu. Mama Praise, hapo mahali ulikuwa uende tena ukaekae hapo. Huyu mzee akupeleke hapo. Hiyo outing ulimpeleka. Ni mfano natumia. Si yeye peke yake, ni wengi. Sasa natumia mtu ambaye unajua sasa nikisema mwingine atakuwa si. Sasa ni afadhali nitumie mwenye anajua atakuwa sika. Hata mimi nilimwangalia hivi nikasema, hey, hata sijaambia mtu. Kasema, hey, na hapo wamekuwa hiyo siku. Hiyo outing mzee. Hata mwezi wa 4 upeleke. Uko mlikuwa mkadai mlima huu. Uko. Yaani mwanzo wetu mwisho unaanza aje? Finishing is well just as important as starting. Unapomaliza ni muhimu pia kama vile ambavyo tunavyoanza. Ndiposa mhubiri anasema heri mwisho wa neno kuliko mwanzo wake. Heri mwisho wetu kuliko mwanzo. Sijui ndugu ulianzaje mwaka wako. Haijalishi ulivyoanza, kinachojalisha sasa unamalizaje. Unaweza kutia nguvu, ndio katikati mwa mwendo umekuwa na madhaifu, bado hatujafika mwisho. Unaweza kuongeza nguvu zako na watu wakakushangilia. Haleluya. Kwa hiyo na watu wakikimbia hapo ya mbele namba mwisho. Wanasema yeye, nani yako mwisho? Wanaposema yeye anajaribu kukimbia, maana anaambiwa ni kama unashika. Anaongeza nguvu. Ndio mwanzo wako umekuwa na madhaifu, lakini ongeza nguvu tena. Ongeza nguvu, umalize vizuri. Ndio mwanzo wako umekuwa mzito, mwanzo wangu umekuwa mzito, lakini haijalishi ulianza aje, inachojalisha wakati huu unamalizaje. Haleluya. Maliza kwa nguvu kama ulivyoona na nguvu. Tunapoingia 2024 ambayo imebakisha dakika 59, umwambie Bwana, nataka niingie na nguvu, niudai mlima wangu. Usiku wa leo ninawahakikishia milima zetu tunapewa. Milima zetu tunapewa. Na kama hutapewa mlima wako, sielewi, sijui. Mungu wangu amenihakikishia, ndugu zangu wa Kristo, lazima milima zetu tupewe. Urithi wetu lazima tupewe. Maana Musa Yoshua anasema, Bwana, sasa nipatie mlima wangu. Inua mkono wako hivi. Sema, E Bwana, E Bwana, nipatie urithi wangu, nipatie mlima wangu, nipatie mlima wangu, nipatie urithi wangu. Haijalishi nilianza aje, lakini Bwana, nadai mlima wangu, nadai mlima wangu. Yoshua anasema nadai mlima. Usiku wa leo, hebu ambia Mungu, nipe mlima wangu. Hebu omba kwa dakika moja tu, sekunde moja, mwambie Bwana, kasirika, mwambie Bwana, nipe mlima wangu Bwana.
Nipe mlima wangu Jehova. 2024 wenzangu, ni mwaka wa kugawiwa. Not unless ukose kuelewa mlima wako, lakini dai mlima wako. Tuesday ukirudi kwa kazi yako, ambia Bwana, ulisema ni mwaka wa mlima wangu. Hapa ndipo nimefika kwa hii kiwanja changu ndio mlima wangu. Bwana, nipe mlima wangu. Na Mungu wangu, kwa sababu anasema ukweli, he will give you your mountain. Atakupa mlima wako katika jina la Yesu. Atakupatia haki yako. Tumesema ni mwaka wa urithi. Ambia Bwana kupatia urithi wako sasa. Tumesema ni mwaka wa kuogelea. Unajua kuogelea? Umeenda kwa mto ambao una maji meupe. Unaona vile samaki anafanya nini? Anaogelea, anastarehe. Mwaka huu ni mwaka wetu wa kustarehe katika baraka za Mungu. Haleluya. Unastarehe katika baraka. Unaogelea katika baraka za Mungu. Haleluya. Tulisema 40 inamaanisha new life, new growth, transformation, a change from one task to another one. Na sasa ili umalize vizuri na uanze ukiwa na nguvu, kuna mambo matatu lazima uyafanye. 3 steps to finish well and start strong. Number 1, daily fix your eyes on Jesus. Mwaka wa 2024, elekeza macho yako kwa Yesu peke yake. You know why people fail to finish well? Because they focus on the wrong things. Watu wanamaliza vibaya kwa sababu wanaangazia mabaya. But the year 2024, tunapoianza na tunapoaga mwaka wa 2023, kitakachofanya umalize vizuri na uone na nguvu, weka macho yako kwa Kristo pekee. Umtumainie Bwana, umwangalie Mungu peke yake, umwambie Bwana, 2024 macho yangu nimeelekeza kwako. Napenda mwimbaji anaimba, sala zangu zote, dua zangu zote naelekeza kwako. Elekeza dua zako, elekeza maombi yako, macho yako yamwangalie Kristo peke yake. Mwaka wa 2024, ukitaka kuendelea kwenye neema, kwenye baraka za Mungu, macho yako yamwangalie Kristo peke yake. And number 2, utafute upya wa uzima kupitia kwa neno la Mungu. Seek renewal through God's word each day. Kila siku tafuta upya wa maisha yako kupitia tu kwa neno la Mungu peke yake. And number 3, kuwa na matumaini kwake huyo ambaye ameanzisha kazi njema kwenye maisha yako, ukaona 2024, umwambie Bwana utaitimiliza hata siku ya Kristo Yesu Bwana wangu. Ukiweka mambo hayo matatu, hiyo ndio utaamka nayo na ndio itakao kusaidia kukaa kwenye anga ya 2024 katika jina la Yesu. Bwana asifiwe. Ya, nimwambia 2024 ni mwaka tu wa Mungu. Wema wa Mungu utakuwa na sisi. Tutatembea kwenye baraka za Mungu. Hakuna mtu anaweza kuwa na ufanisi kama hawezi kumaliza vizuri.
Wa 2024 kama hutamaliza vizuri. Lakini tuko hapa, ni muhimu sana kumwambia Bwana tuko hapa, tumalize vizuri. Na kumaliza mzuri ni kujipea majukumu, ni kuwa na uadilifu, ni kuongeza udhamana, ubora wa mwaka wako ambao tunaenda kuingia katika jina la Yesu, ili usimame kama Yoshua umwambie Bwana, nipatie mlima wangu. Naomba nisome neno lingine, baadaye tutasifu kidogo, baadaye tutaendelea. Kwenye kitabu cha Mambo ya Nyakati wa Kwanza 28 na mstari wake wa 21. Inasema hivi: kisha Daudi akamwambia Suleimani mwanawe, uwe hodari, mwenye moyo mkuu, ukatende hivyo, usiogope wala usifadhaike, kwa kuwa Bwana. Kisha Daudi akamwambia Suleimani mwanawe, uwe hodari, mwenye moyo mkuu, ukatende hivyo, usiogope wala usifadhaike, kwa kuwa Bwana Mungu wako yu pamoja na wewe, hata kupungukia wala hata kuacha, hata itakapomalizika kazi yote ya huo utumishi wa nyumba ya Bwana. Haya ni maneno ya Daudi kwa mwanawe Suleimani, anamwambia uwe hodari na moyo mkuu. The year 2024 watakaofaulu ni watakaokuwa na moyo mkuu. Bwana asifiwe. Watakaokuwa na moyo mkuu. Usiogope na usifadhaike. Mwaka wa 2024, maana ni mwaka wa urithi, maana ni mwaka wa milima zetu, ni mwaka wa kudai mlima wangu. Neno lingine ni hili ya kwamba uwe hodari. Uwe nini? So unapoingia 2024, tumesema tunamaliza na nguvu, tunaingia na nguvu. So ni uwe hodari. Be strong. Simama imara. Simama kiume. Unaposimama imara, unamwambia Mungu, ulisema na sisi ni mwaka wetu wa mambo mazuri na ni mwaka wetu wa kudai milima. Bwana, nimesimama imara, nipatie mlima wangu. Haleluya. Haleluya. Na unapodai mlima usigombane na Mungu. Tulikuwa mahali juzi na ndugu fulani, na mhubiri mmoja alipohubiri alifurahisha moyo wangu sana. Na mahali nilikuwa nasema amina huko ndani. Bwana asifiwe. Haleluya. Nilikuwa nasema amina. Na nilipofika nyumbani, karibu na nyumbani tulipoachana huyo ndugu rafiki yangu, nilianza kutafakari yale huyo mhubiri alikuwa akisema. Nilishtukia nikisema amen, amen, amen. Mtu alikuwa amenifuata nyuma akaniambia, unaongea na nani? Nikamwambia naongea na Mungu. Akaniambia kwa wapi? Sijui nyuma yako. Huyo ndugu alienda mbio. Na mimi nikamwambia kwa umeenda mbio kwa sababu nasema kuna Mungu hapo. Sasa sijui alifikiri aje. Lakini mimi tulipotoka mahali tulitoka na rafiki yangu, huyo mhubiri ni siku sijui mbili ama moja imepita, alihubiri maneno. So nilipokuwa akihubiri, haleluya, na hii ilisaidia maana niliketi hapo nyuma mahali Filipo amekaa. Hapo waliposema wahubiri wako, nilinama, maana mimi sikutaka kutambulika. Nilitaka tu nisikie neno. Akajaribu kusema kuna watumishi wa Mungu area hiyo. Yule ndugu tulikuwa naye akaniambia ni kama amekuona. Nikamwambia hajaniona.
Na kwa sababu najua huyo alikuwa sema ananijua, nikatoa miwani ili sasa akiangalia naona watu wote wamefanana. Lakini mhubiri aliyekuwa akinena maneno hayo yalibariki moyo wangu. Nikiwa njiani nilianza kusema amen, amen, amen. Ndugu nini ndugu? Naongea na Mungu. Kwa wapi ndio huyu? Ndugu alikimbia mbio. Lakini alikuwa anasema hivi, unapokuwa mbele za Mungu, wakati mwingine unajua tunapoenda mbele za Mungu tunaenda tukilia. Tukilia. Yo, Bwana, nipe mlima wangu. Imagine ati Mungu anakuchekelea. Si ndio? Mungu anafanya nini? Sasa nasema hii mlima ni yangu. Maana alisema hivi, yeye ana watoto. Na akiwa na watoto hatarajii mtoto wake, alisema sijui Mary, akasema Tom. Hiyo majina ingine na nikajua sio watoto wake, ni jina tu alikuwa anasema Mary, Tom, John. Tom akienda kwa baba yake amwambie, baba, nataka mkate. Nataka mkate. Huyo ni mtoto asiyejua haki yake. Akasema yeye akiwa baba ya Tom anaweza kosa kupeana hiyo mkate kwa sababu huyu hajui. Ukienda kwa baba yule kijana yako elder anakuambia daddy, wewe wekelea wapi? Wekelea wapi? Lakini akuja tu mkate anajikunja kunja. Ni mtu asiyejua haki. So alikuwa anatuambia tunapoenda mbele za Mungu, wakati mwingine tunalia, Mungu anatuacha. Tunarudi nyumbani na taabu zetu. Haleluya. Hebu uliza moyo wako, ni mara ngapi umelia mbele za Bwana? Nafikiri hata wakati unalia ndio Mungu anakusikia. Anakuachanga urudi na taabu zako. Alichallenge moyo wangu na maisha yangu sana. Ati anatuacha unarudi na taabu zako nikataliwa. Kwa sababu unaenda kwa baba yako, lakini bado unamwambia nipatie mlima wangu. Ulianza kusema, "Oi, Ngai wangu huyo. Ngai wangu huyo. Oh, digani." In fact alisema hivyo. Alisema hivyo. Ati hivi umesema ndivyo alivyosema. Ati kwa nini umeniacha? Hajakuacha. Ni wewe hujajua kudai mlima. Mtu aliomba hiyo tu ombi ni Yesu. Na hapo ndipo alisema hilo ndio mara ya kwanza ya Yesu kusema Eloi Eloi lama sabakithani, ya kwamba Eloi Eloi lama sabakithani ni kusema Bwana Mungu wangu, Baba yangu, mbona umeniacha? Lakini siku zote za Yesu alipokuwa akiomba alikuwa anasema Baba yangu uliye mbinguni. Na nilimsikiliza sana na baadaye nikaenda, nilipofika nyumbani hata sikulala haraka, nilienda kuangalia maneno ya Yesu, Eloi Eloi lama sabakithani. Akasema enda ukasome tena na usome maombi ya Yesu. Hakuna maombi mengine Yesu aliyeiomba. Akasema Eloi Eloi lama sabakithani, Mungu wangu Mungu wangu mbona umeniacha? Isipokuwa wakati aliona kikombe na msalaba. Lakini siku zingine anasema nakushukuru baba yangu. Bwana asifiwe. Siku zote hizo alikuwa anasema nakushukuru baba yangu, maana umewapatia watoto wako chakula. So alikuwa akisema Yesu alijua kuona mbele za baba yake, isipokuwa alipoona kikombe ndipo alisema Eloi Eloi lama sabakithani, Mungu wangu Mungu wangu mbona umeniacha? Tunapoenda kudai milima, ukienda kulia mbele za Mungu atakuacha. Atakuacha ulie, na baadaye ashughulikie wengine ambao wanajua kuo Baba nipatie mlima. Anakulinda yako, anakulinda yako, anakupea yako, anakupea yako. Huyo anabaki tu hapa. Ukiniambia pekee.
Mbona umeniacha? Ni mimi sijajua kuomba. Ati? Eh? Hausemi kenye nataka ni kulia tu. The year 2024. Ambia mtu sitalia tena. Ambia mtu sitalia tena. Ambia mtu sitalia tena. Nitaenda kwa baba nimwambie daddy, daddy, give me my mountain. Hizo lugha zote Mungu anasikia. Sir God, give me my mountain. Sir God, Sir God, give me my mountain. Umesema mtoto hatakuomba mkate umpatie nyoka. In fact anasema ya kwamba mtoto hatamuomba baba yake mkate umpatie nyoka. Kile ambacho mtoto anaomba kwa baba yake ndicho anachoomba. So inategemea hayo majina yote. Maandiko yanasema majina yote mazuri ni yake. Ukimwita Sir God anasikianga Kiingereza. Ukimwambia Eloi lama sabakithani kwa Kigiriki, hiyo yote anasikianga. Eh? Lakini hata ukija hapo upige nimemaliza 2023 na sasa Jehova naingia 2024. Na hii matatizo bado naona niko nayo. Hii matatizo bado ninaona. Tuma malaika Gabrieli na Bwana na Mikaeli na Bwana ukuja wewe mwenyewe na hata usitumane. Umesikia watu wakiomba namna hiyo? Atiwe Bwana kuja mwenyewe na hata usifanye nini? Atatuma mwerege, si atakuja. Akuja kwambie, mwambie Bwana nipatie mlima wangu. Haleluya. Haleluya. Lakini hata ukiweka misamiati, Jehova tuma Mikaeli Baba na upanga wa Roho, na ujue upanga ni wa vita. Sasa tunatangaza mwaka wa vita. Ati Jehova Mikaeli ayoke na kuja na upanga Baba na Bwana usitumane, wache yeye akuje Bwana. Na unaongeza na Kikuyu, awa muthingu Ngai wa muoyo Ithaka na Ibrahimu, wewe ndũgatũmane, ndĩrenda ũke arĩ we. Ndegũka. Wewe jua kuclaim mlima wako, mwambie Baba, kuwa rafiki na Mungu. Yaani hata ukienda kwa baba yako surely kuomba kitu mtagombana. Ati baba baba baba. Nimekuwa. Daddy, sina kitu, sina kitu. Akianza kumwambia daddy, unajua sina sina sina. Si daddy atageuka hayo upande mwingine. Mnagombana na baba. Sasa mara nyingi tunagombananga na Mungu kwa maombi. Kwa maombi. Hata ukienda ina prayer mountain, wale mnaenda prayer mountain kama mimi na wale wengine. Ukienda huko, enda tu kwa rafiki na Mungu. Mwambie Baba, nimekuja kwenye huu mlima. Hata si lazima. Niliona ndugu mwingine siku moja, na baadaye nikamuita kando ya hema. Nikaona huyu ndugu anafanya kazi nzito sana. Amen. Amen. Na hata haombi. Amen. Na hata haombi. Sasa mimi nikaacha kuomba, nikaanza kumtafakari. Na hapa tuko wapi? Baada ya dakika ya mwisho alienda akalala. Akaanza kusema, ah. Mungu akanisaidia nimwambie, ndugu, hapo ulikuja kukutana na Mungu. Ambia Mungu kile unachotaka. Ambia Mungu kile unacho. Sasa baadaye tulipokuwa kwa break akaniambia, na pastor, kwa sababu ulihubiri jana, ninaona unaweza kunisaidia. Mtu anaombangaje kwa mlima? Nikamwambia ukija hapa unaambia Mungu, nimeleta mahitaji yangu kwako. Mahitaji ya kanisa kama wewe ni pastor, mahitaji ya ndugu na wadada. Kutana na watumishi, watembelee Bwana, uwainue, uwabarikie.
Jioni nilipofuata niliona ndugu ameketi mahali, nasema, Baba nakushukuru, Baba anasikia sasa. Nikaenda nikamwambia keep it on, endelea sasa, ndio Mungu anakuja. Na nikamuuliza umekaa hapa siku ngapi? Akaniambia ni siku ya 7. Na bado hajakuja. Sasa mimi nitaondoka kesho. Nikiondoka kesho hata uondoke kesho. Kesho na hii namba yangu ya simu. Baadaye alinipigia akaniambia, Pastor, kwa maisha yangu kama kuna mtu alinisaidia ni wewe. Na nimejua kudai haki yangu mbele za Mungu. Haleluya. Iko faida gani niende kwa mlima nifanyange tu hivi? Na hata haoni ni hivi tu. Nikaangalia ndugu dakika 20, nikaona hii ni kutesa mwili. Afadhali angekaa kule ugali. Ni mtu ako kwa baba lakini hajui kuwa. Ni kama mtoto wa Father Charles. Unakuja tu kwa baba. Unaangalia Charles ni mtoto. Ni Gerard anakuangalia naye. Gerard anarudi tena anakuangalia naye. Kama baba utafikiriaje? Hana cha kuomba. The year 2024. Ambia baba 2024 ni mwaka wangu wa urithi. Baba nipatie mlima wangu. Baba kutana mahitaji yangu. Baba nataka shamba nipatie. Baba nataka hii unipatie. Nataka kuona watoto wakisoma wasome. Nataka kuwa na afya njema nipatie. Maradhi na magonjwa si sehemu yangu. Matatizo sio sehemu yangu. Baba umesema ni mwaka wangu wa urithi. Na unaweka sura ya furaha. Unaambia baba. Sasa uko kwa Mungu naomba. Baba, umekunja uso. Kuwa rafiki na baba. Kuwa rafiki na Mungu. Mwaka wa 2024 ni mwaka wa kuwa marafiki na Mungu. Haleluya. Umefanya katika style fulani ya maisha, una pattern yako kila mwaka unapoingia, badilisha that pattern. Let a new version. Mwambie David, tunasikilizana na wewe, utapelekana pamoja na mimi Baba, mahitaji yangu utakutana nayo. You will meet the desires of my heart. Na sasa Baba, nimekuja mbele zako Baba, mimi ni mtoto wako Baba, uniangalie. Haleluya. Sasa huyo ndugu alibariki moyo wangu na kanielekeza kuangalia kitu fulani ambacho sikuwa nimefikiria. Haleluya. Sema sitagombana na Mungu tena. Sitagombana na Mungu. Lakini nitapeleka mahitaji yangu kwake. Nitapeleka hoja zangu kwake. Nitapeleka dua zangu. Nitapeleka mahitaji yangu kwake. Nitamwambia Baba, ni mwaka wangu wa urithi. Nipatie mlima wangu, nipatie haki yangu, na Bwana atakupatia katika jina la Yesu. So maandiko inasema akamwambia Suleimani, uwe hodari 2024, uwe hodari katika Bwana. Be strong the Lord. Simama imara, uwe hodari katika Bwana. And number 2, usiogope wala usifadhaike. 2024, usiogope wala usifadhaike. Usifadhaike. Enda na nguvu, maliza na nguvu, uwe na moyo mkuu, uwe na moyo wa uhodari, usifadhaike na wala usiogope, kwa kuwa Bwana Mungu wako atakuwa pamoja na wewe. Bwana Mungu wako atakuwa pamoja na wewe. Na wewe. Sasa Mungu akiwa pamoja na wewe, hebu karibu. Unajua Tofauti wa kuwa karibu na Mungu. Karibu na Mungu mnatembeanga hivi hivi, tunaenda hivi, mko karibu na yeye, mko karibu na yeye, lakini kama huna mahusiano, yeah? Umetembea miaka mingi mkiwa karibu na Mungu, lakini hauna mahusiano. Lakini anasema mtakuwa pamoja na yeye. Ukienda kwa shimo ako na wewe, kwa maji mengi ako na wewe, kwa majaribu ako na wewe. Unapoanguka anakuinua, maana mko pamoja na yeye. Lakini kama mko karibu na yeye, ukianguka unakuwa mtu peke yako, maana hamuko pamoja na yeye, mko karibu na yeye. Ambia Mungu, the year 2024 sitaki kuwa karibu na wewe, nataka kuwa pamoja na wewe. Maana ukiwa pamoja na mimi sitaogopa, ukiwa pamoja na mimi sitafadhaika. Tukija niliambia kaka mkubwa, endaga kanisani, tunakuja. Tulipofunga mlango na ndugu zake wale wengine, wapi Jose, wapi Jose? Na ndugu yake amekuja jioni ya leo. Kibe uko wapi? Where is Kibe? Kibe. Yeah. Ni watoto ule dada tulikuwa naye hapa mchana, huyu amefika jioni ya leo. Sasa nikamwambia kaka mkubwa, good luck. Sasa mwendange tunaku. Si unaona tuko tu karibu na yeye? Lakini alipoangalia giza akasema, mama uko wapi? Mama uko wapi? Lakini tuko karibu. Na aliposhikwa na mama yake mkono, akamwambia, twende Eklesia. Twende Eklesia. Maana wako pamoja. Lakini walipokuwa karibu anamwambia, mwendange, mama uko wapi? Maana chochote kinaweza kutokea. Na chochote kitokea na wako karibu, hatari inaweza kuja, lakini wakiwa pamoja. Sasa wewe unataka kukaa karibu na Mungu. Kaa pamoja na yeye. Bwana asifiwe. Kaa pamoja na Mungu. Usiogope na wala usifadhaike. Wala usifanye nini? Usifadhaike. Bwana Yesu asifiwe. Na wala usifanye nini? Siku moja baba aliabiri ndege wakiwa na mtoto wake. Na walipoabiri ndege, mtoto alifurahi kuwa na baba yake kwenye ndege. Na rubani wa ndege akainua ndege na wakainuka. Lakini baada ya sekunde chache kule angani ndege ilianza kuyumbayumba. Ndege ikayumbayumba, ndege ikayumbayumba. Watu wakiwa kwenye ndege walianza kila mtu kumuita Mungu wake, kila mtu kumuita Mungu wake. Hata baba ya mtoto alikuwa akimuita Mungu wake. Lakini mtoto akiwa ndani ya ndege alikuwa na enjoy ndani ya ndege. Yeye ni kucheza cheza, anacheza cheza karibu na baba yake, anamwambia dadi, sikia vile ndege inafanya. Baba anasema, ungelijua ile hatari imetukodolea macho, usingelikuwa unacheza. Lakini kanacheza na baba yake, ndege ikifanya hivi ni hatari ya kuanguka, anafikiri ndio swali ya siku hiyo. Baba anasema ungelijua hatari ambayo tuko nayo. Baadaye akamwambia dadi, are you enjoying it? Baba anaangalia mtoto, hajui ni kifo kimewakodolea. Watu wanamlilia Mungu kwenye ndege, wanamwambia Bwana, ndege yetu na yumba yumba, mtoto wa baba anacheza. Ndege yetu iko na yumba yumba, lakini mtoto wa baba anacheza. Wabiria wanaanza kulia na kuomba. Kwa mapenzi ya Mungu ndege ikatua, watu wakatoka. Mtoto, baba akageukia mtoto akamwambia, kwa nini ulikuwa unacheza ndani ya ndege wakati ambapo kifo kilikuwa kimetukodolea macho?
Mtoto akamwambia baba, nilijua kitu kimoja, mimi nikiwa na baba yangu hakuna kitu kinaweza kunidhuru. Nikiwa na baba yangu hata ndege ikichomeka mimi siwezi kuchomeka. Nilikuwa nikicheza ndani ya ndege maana nilikuwa na baba yangu. Nilikuwa nikifurahi ndani ya ndege maana baba yangu alikuwa na mimi. Ndugu zangu, tukiwa na baba 2024, hata ndege yetu ikiyumbayumba hatuwezi kuogopa. Hata gharika zikitokea hatuwezi kufadhaika. Tuko na baba, hata mawimbi yakitokea hatuwezi kuyumbayumba, maana baba ako ndani ya ndege. Yule mtoto akamwambia baba, mimi nilikuwa nacheza maana baba ulikuwa kwenye ndege. Wakati ndege inaimbaimba nilijua baba uko, na baba ukiwepo mimi niko safe, na baba ukiwepo mambo yangu yameshughulikiwa. The year 2024 mambo yetu baba ameshughulikia. Mambo yetu baba ameshughulikia. Mambo yetu baba ako nayo. Haijalishi ndege itayumba yumba, haijalishi dhoruba zitakuwepo, haijalishi atakayotokea, lakini nachojua ni ya kwamba tuko na baba ndani ya ndege. Tuko na baba, tuko na baba. Na tukiwa na baba, milima tuko nayo. Na tukiwa na baba, matamanio yetu tuko nayo. Na tukiwa na baba, ushindi wetu tuko nao. Na tukiwa na baba, atatuleta 2024 siku kama ya leo. Tukiwa na baba. Tukiwa na baba, hatuwezi kulia. Tukiwa na baba, hata hatari ikiweko tutacheza, maana baba ako na sisi. Uliza mtu, bado wataka kuwa karibu na baba? Uliza mtu, je, wataka kuwa karibu na baba? Ama wataka kuwa pamoja na baba? Tamanio langu ni tuwe pamoja na baba. Kuna wimbo unaibongo na watu hapo wanasema, maisha yangu pamoja na Yesu, maisha yangu pamoja na Yesu, ndoa yangu pamoja na Yesu, watoto wangu pamoja na Yesu, maisha yangu pamoja na Yesu, the year 2024 pamoja na Yesu, mambo yangu yote pamoja na Yesu. Tukiwa pamoja na Yesu, mambo yetu yameshughulikiwa. Habari inayotufikia ni kwamba mambo yetu yameshughulikiwa. Bwana asifiwe. Siogope wala usifadhaike, maana Mungu atakuwa pamoja na wewe na hatakuacha. Atakuwa pamoja na wewe na hatakuacha. Atakuwa pamoja na wewe na hatakuacha. Lakini mkiwa karibu na yeye atakuacha, lakini pamoja na yeye hatakuacha. Hofu zikija pamoja na Baba, majaribu yakija pamoja na Baba, utakaposhindwa kudai mlima, maana mko pamoja na Baba, anasema no rito ukoya kioetu, maana nakuhurumia. Anakuambia chukua tu mlima, chukua tu mlima, ya chukua mlima, maana pamoja na Baba mko na yeye. Lakini kama mko mbali, ataangalia ambaye uko karibu na yeye. Tusiogope, tusifadhaike. The year 2024 ni mwaka wa urithi wetu, ni mwaka wa haki yetu. Twatembelea kwenye baraka za Jehova. Milima zetu Bwana anatupatia. Haleluya. Tuna dakika kama 20 zimebakia. Nataka dakika hizi 20 tuzitumie kumwambia Bwana tunahitaji milima zetu. Yawezekana siku zimepita, umeenda ina certain pattern. Ambia Bwana, mara hii najaribu hivi sasa. Yawezekana sikujua kudai mlima wangu mbele za Mungu, lakini Roho wa Bwana ametufundisha usiku wa leo.
Nzuri kujua kudai haki zetu mbele za Mungu wetu. Tumekumbushwa kama huyo mchungaji rafiki yangu aliyetukumbusha ya kwamba sitalia, lakini tena kwa Baba na kumwambia mahitaji yangu. Kumbe wakati mwingine napoenda kwa baba yangu na kujibwaga tunakulia, Baba anaona mtoto asiyejua kudai haki yake. Lakini usiku wa leo tumeambiwa tutaenda kwa Baba kama marafiki na kumwambia, "Daddy, niko hapa the year 2024. Ahadi zako ni kweli, ahadi zako ni amina. Yale umesema ni ndio na amina, na sasa Baba umesema ni mwaka wa kudai mlima wangu. Baba yangu, nipatie mlima wangu sasa, patie neema yako sasa niweze kuendelea mbele katika jina la Yesu." Nataka sasa tumalize kwa nguvu tukimwambia Bwana tupatie milima yetu. Nataka wale waimbaji wafike hapa tuabudu Mungu wetu. Natakapokuwa tukiabudu Mungu, wacha kuangalia watu waliokuja, chukua commitment yako na Mungu. Tumesema to be strong ni kuwa committed. To be strong ni kuwa mwadilifu kwa mambo. Nataka sasa useme ni mimi pamoja na Mungu, nataka nitembee na Mungu, nataka neema za Jehova zitembee na mimi katika jina la Yesu. Nawe ulete mawazo yako sasa, umwambie Bwana, natamani kuwa na wewe. Naomba tusimame, tutumie dakika hizi chache tumwambie Mungu, ni kweli tumesikia, tunahitaji uwe kwenye maisha yetu. Na baadaye nataka uombe kama mtu anayekufa kwa watu wanaokufa. I want you to pray as a dying person to the dying people, kwa watu wanaokufa. As a dying person, uombe kama mtu anayekufa kwa watu wanaokufa. Umwambie Mungu, nahitaji mlima wangu sasa katika jina la Yesu. Karibu.
Thank you, Jesus. Tunaliheshimu jina lako takatifu. Oh, wewe peke yako ndiwe unastahili, Bwana.
Jesus.
Nataka nikujue, nikufahamu Bwana, moyo wangu watamani, nataka nikujue, nataka.
Tutangaze hakuna kama wewe. Wewe peke yako ni mwaminifu. Wewe peke yako ni mweza. Oh, wewe peke yako unaweza. Oh, wewe peke yako unaweza. Thank you, Jesus. Wewe ni mwaminifu. We love you, Jesus. Tunakuabudu Mfalme, tunakutukuza wewe peke yako, tunatangaza wema wako wewe peke yako, tunasema hakuna kama wewe. Wewe peke yako unastahili kuabudiwa. Tunaliabudu jina lako takatifu. Unastahili, unastahili Mfalme. Thank you, Jesus.
Asante Bwana, asante Yesu. Nataka kwa dakika hizi chache zimebakia, hebu ambia Mungu kile unachotaka sasa katika jina la Yesu. Mwambie Bwana, ni kweli nimeumaliza mwaka, imebaki dakika chache nitaueleza, lakini kabla tumalize, hebu kwa maneno ya kinywa chako, kwa moyo wako tu, kama umenyamaza hivi, hata pasipo kunena kwa lolote kwa kusikika, hebu kimoyo moyo ambia Bwana unachokihitaji. Zungumza na Mungu ndani ya moyo wako. Ni kweli ni mwaka wetu wa kudai mlima wetu, ni mwaka wa urithi wetu, ni mwaka wa kupokea baraka nzuri kutoka kwa Mungu. Hebu iitishe ndani ya moyo wako. Bwana analiona tamanio la moyo wako. Bwana anaona ombi la moyo wako. Niko hapa kutangazia, Bwana anakupatia hicho unachoomba sasa. Dua yako Bwana anaisikia sasa. Ombi lako Bwana analijibu sasa. Usilie tena. Bwana amesikia ombi lako. Bwana amesikia kilio cha moyo wako. Bwana anakutimizia hoja za moyo wako sasa katika jina la Yesu. Moyo wako usifadhaike. Moyo wako usihofu. Moyo wako usiogope. Moyo wako usitikisike. Wewe mtumaini Mungu. Mngojee Mungu kwa saburi katika hilo tamanio la moyo wako. Nataka urudie maombi haya nyuma yangu. Ee Bwana, nakushukuru. Asante Mungu, umesikia dua zangu, umesikia na maombi yangu, umesikia na hoja za moyo wangu. Bwana, nakuaminia maisha yangu 2024 na yakabidhi kwako. Kutana na kutaka kwa moyo wangu, kutana na mahitaji ya moyo wangu, kutana na dua ya moyo wangu, kutana na sala ya moyo wangu. Nitimizie hoja za moyo wangu, nitimizie nadhiri zangu. Ninakushukuru Baba, maana siku zote umenisikia na siku zote umenitendea mema. Na sasa napouaga mwaka huu, nakushukuru kwa yale umeyafanya na kwa yale umeyatenda. Yale sikuyafikia, umeniahidia ya kwamba mwaka wangu wa urithi unaenda kunipatia, unanipa mlima wangu, nami moyoni mwangu naupokea, naupokea kwa shukurani, naupokea kwa sifa. Asante Yehova, maana mwaka wa 2024 Bwana utakuwa na mimi, utakuwa pamoja na mimi. Asante kwa sababu ya mwaka huo. Mwaka umejawa na amani, mwaka umejawa na baraka, mwaka umejawa na fadhili, mwaka umejawa na upya.
Mwaka umejawa na uadilifu, mwaka uliojaa baraka za Mungu. Nitatembea pamoja na wewe na utakuwa pamoja na mimi. Asante Jehova, maneno yako nimeyachukua, maneno yako nimeyaamini, nimeyaweka moyoni mwangu, na unaenda kunitimizia. Nami nakupa utukufu, nami nakupa utukufu, maana utayasikia dua zangu na maombi yangu utayasikia. Asante Baba, asante Baba, asante Baba. Twaweza kushangilia Bwana,